Ambayo ni original vision ambayo itakuwa imembeba msanii mwingine mkubwa kama Jason Derulo. Kwa hiyo nimpongeze Diamond kwa hatua hii ni kubwa, na naamini ngoma yake itakuwa kubwa zaidi ya vile tulivyodhani sisi. Yeah.
Sawa, nyimbo jaribu kuangalia kuna nchi zaidi ya mbili ama sio tatu. Kuna Uarabuni pale tumeona, kuna Wachina na sitaki nifahamu kama kuna Tanzania yenyewe. Ukubwa wa nyimbo na vile ambavyo Diamond amepangilia location zake, unaona kwamba ametendea haki?
Video ni kubwa. Video ni kubwa. Naweza kusema video ni kubwa kuliko hata audio. Ngoma ni kubwa sana na Diamond anaonekana amewekeza na anazidi kuonesha watu nini umuhimu wa kuwekeza fedha kwenye muziki, kwa sababu ukiangalia video ni kama imefanyika katika nchi zote ambazo ametumia lugha zao kwenye ile ngoma. Ameimba Kichina, ameimba Kifaransa, ameimba Kiingereza, na hata ukiangalia mavazi ametumia mavazi ya kacha mbalimbali ambazo ameimba. Mfano wa China tumeona amevaa Kichina mle ndani. Ukiangalia pia kwa sisi wa Tanzania amevaa kama Wamasai, yani ni kabisa asili ya Mtanzania. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Wafaransa vile vile, kwa Waarabu hivyo, yani kiukweli video iko quality, nime appreciate, nimekubali kile ambacho Diamond amekifanya, anastahili kupewa maua na namwombea kwa Mungu azidi kufanya makubwa zaidi. Big up to Diamond Platnumz Lion, ameshinda katika hii.
Uwepo wa Jason Derulo unahisi inaweza kachagiza ngoma kufika mbali zaidi?
Sio kwamba uwepo wa Jason Derulo inaweza kusaidia ngoma kufika mbali zaidi, imesaidia ngoma kwenda mbali zaidi. Imesaidia ngoma kwenda mbali zaidi na ngoma itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu kupitia hichi ambacho amekifanya inaweza ikasababisha tena wasanii wengine wakubwa duniani wakatamani nao kufanya remix na Diamond. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ngoma ni kubwa. Jason Derulo kaongeza ukubwa, licha ya kwamba uimbaji wake sijaona kama umekaa kinyama sana, lakini uwepo wake kwenye ile ngoma umeongeza kitu. So kwa kweli lazima ukweli tuzungumze. Diamond amefanya kitu bigi, ameheshimisha nchi. Sio kwamba wengine hawajafanya vikubwa. Hata Marioo ameachia video yake leo, hakuna matata, ni kali sana. Ukiangalia pia na yeye ametangaza utalii wa nchi na nini, amefanya vitu vingi vikubwa katika video yake. Kwa hiyo na yeye apewe maua pia, na big up to Diamond kama nilivyosema, video yake ni kubwa. Mimi for me nime appreciate kweli kweli, nimeenjoy kuona kile ambacho amefanya kwenye video yake. So Diamond anastahili kupewa maua katika video ya Komasava.
Sawa, kabla sijaje kwa Marioo kama ambapo wewe umesema, naomba tusalie bado kwa Diamond. Ukitazama location ambazo zilivyopangiliwa, dressing, jinsi ambavyo watu wamevaa na the way quality ya ile nyimbo, unahisi wasanii wengine kuna funzo gani wanatakiwa walipate hapa?
Wasanii wanatakiwa kujifunza vitu vingi kama nilivyokuambia hapo before kwamba wasanii wanatakiwa wajifunze kuwekeza, sawa? Kuwekeza ni kitu bora sana. Wasanii wanatakiwa kujifunza kuwekeza kwa sababu ukiangalia namna video ya Komasava ilivyo inaonyesha kabisa kwamba pale kuna mamilioni ya fedha yametumika ili kuikamilisha. Angalia namna nimeona hadi akina Baby Drama, dancer kama Baby Drama, naona kuna cast ambazo amepiga, amevaa kama Wahindi. Diamond tumeona baada ya kuachia tu Komasava amepiga tour katika nchi mbalimbali, na inaonekana katika kila nchi aliyokuwa akifika alikuwa anatengeneza clip ya kuweka kwenye video yake. Inamaanisha pia, ina maana akatumia kama sio director mmoja ambaye amezunguka naye katika nchi zote hizo, ina maana ametumia directors mbalimbali. So yote hiyo ni fedha ambayo imetumika, investment imeonekana ni kubwa. We imagine tu kumchukua Jason Derulo pia kumweka kwenye ile ngoma is no easy. So sina mengi sana ambayo naweza kuizungumzia hiyo ngoma isipokuwa tu kutoa maua kwa Diamond. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi. Amekuwa akifanya makubwa mengi sana, lakini kwa hili ambalo amelifanya 2024 anastahili kupewa maua zaidi. Diamond amefanya kitu kikubwa na anatakiwa kuigwa katika hichi ambacho amekifanya. Kitu ambacho nimekuwa nikimfurahia Diamond toka before. Ni msanii ambaye anaweza kutengeneza audio mkaidharau, lakini kupitia video ambayo ataleta ikafanya kila mmoja kujua nini maana ya audio mlioidharau. Ukiangalia ngoma nyingi tu, makanyaga kanyaga nini, ngoma nyingi sana za Diamond, akitoa audio watu wao wanachukulia kawaida, wanaona ah, ngoma gani hiyo? So kitu sio chochote. Lakini akiachia video watu ndo wanakuja kuelewa, wow, kumbe ndo alichokuwa anamaanisha. So ukiangalia video hii ya Komasava imewafumba watu wengi midomo ambao walikuwa wanaichukulia Komasava kama ngoma ya kawaida. Na mimi niliwahi kuona kampeni za baadhi ya mashabiki wakidai kwamba Komasava inaweza ikafanya kazi, inaweza ikatumika hata kwenye World Cup. Kutokana na video namna nilivyoiona imenifanya na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wana believe kwamba inaweza ikatokea Komasava ikatumika hata kwenye World Cup, na Ikafanya Tanzania kuzidi kuwa proud zaidi kumpata kijana kama Diamond Platnumz. So for me na appreciate na nampongeza Diamond Platnumz kwa hichi ambacho amekifanya, lakini pia nazidi kuwapongeza wasanii wote wa Bongo Flava kwa sababu wanazidi kufanya vizuri zaidi.
Sawa, ukizungumzia mziki wa Bongo unamzungumzia Diamond, unamzungumzia Alikiba, pasi na kumsahau Harmonize. Na wataja hao kwa sababu wao ni mihimili mikubwa, ama ndio watu ambao wanamiliki lebo zao hapa nchini.
Icon, yeah. Sawa sawa, yeah.
Kwa jinsi ambavyo umefanya Diamond kwenye lebo ya Wasafi, ukimwacha na Alikiba sambamba na Harmonize, unahisi kuna kipi ambacho wao binafsi wanafeli? Harmonize anafeli wapi, Alikiba anafeli wapi?
Siwezi kusema kwamba wanafeli, lakini naweza kusema kila mmoja anatumika katika njia zake. Alikiba ana njia zake, Harmonize ana njia zake, Diamond ana njia zake. Alikiba amewahi kufanikiwa sana shekhi katika njia zake za muziki hizo hizo. Amewahi kufanikiwa sana, amewahi kufanya ngoma za yeye mwenyewe na akapiga matuzo zaidi ya 12, 13 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo na ilikuwa ngoma yake mwenyewe. I think ilikuwa ni mwaka 2016. So kufanya makubwa sio lazima ufanye collaboration na watu, hapana. Licha kwamba collaboration inafanya flag, inafanya bendera ya nchi inazidi kwenda mbali zaidi. Sawa? Kwa hiyo Alikiba ana njia zake ambazo anapita nzuri tu. Hata ukiangalia na ameachia ngoma yake na Stukiz, Fallen Angel ni moja ya ngoma kali sana ambayo pia ukiangalia inafanya poa kitaifa na kimataifa pia. Ni ngoma ambayo pia imeondoka sana, na labda promotion ikiendelea kuwa kubwa, naamini ngoma nayo itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu hata ukizingatia Komasava imekuwa kubwa kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kusukuma ngoma zake kwa promo kubwa sana. Sawa? Kwa hiyo siwezi kusema wanafeli, naweza kusema wote wako vizuri, wako sawa, lakini kila mmoja anatumika katika njia ambayo anaiamini yeye. Kwa hiyo I'm so proud kwa Alikiba na niko proud sana kwa Harmonize kutokana na kila mmoja anavyotumika kwa njia zake. But this time tunazungumzia usiku huu kwa sababu ndo video ya Komasava imetoka. Nisubiri siku King Kiba na yeye akiachia video ya Fallen Angel, tutazungumza kwa sababu tutaona imekaa vipi and then tutaichambua kwa pamoja.
Lakini ukijaribu kuitazama vile ambavyo Diamond amefanya, unahisi kwamba au kwenye chati za kuwepo juu pale, kabla ya hiyo Komasava kulikuwa kuna Marioo alikuwa namba 1, ameingia usiku huu nahisi namba 1, na amejisifu kwamba huenda kakakaa hivi, lakini wewe jinsi ambavyo utazama hii video unamwona kweli Marioo anaweza akashikilia bomba?
Mpaka sasa hivi. Marioo anaweza kukaa. Marioo anaweza kuvimba pale juu, anaweza kaa namba 1. Unajua kaka, hizi mambo za YouTube na masuala ya wanamuziki hayatabiriki kama watu tunavyodhani kwa akili zetu za kawaida. Naamini upepo wa Diamond Platnumz ni mkubwa na video yake ni kubwa sana, kama vile vile video ya Marioo ilivyo kubwa. Lakini hapa ambacho kinaweza kikamsababisha Marioo kuona mzigo kidogo ni swala nzima la watu. Diamond ana watu wengi sana. Na kuwa na watu wengi ndo maana yake kwamba kazi zake zitapostiwa na watu wengi. Unajua Wasafi imebeba timu kubwa sana ya watu ambao wana followers wengi sana. Kuna wengi wa Wasafi ambao hawaja support video ya Marioo, lakini watasupport video ya Diamond Platnumz. So kesho vurugu itakuwa kubwa. Imagine WCB nzima itaposti. Mbosso ana followers wangapi? Zuchu ana followers wangapi? Na wengine wote wana wangapi? Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza kusema.
Basi shukrani sana.
Asante sana.